A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukajifunze faida ya kuzisoma sura hizi mbili, Suratul Falaq pamoja na Assuratun Nas, yani qul a'udhu birabbil falaq pamoja na qul a'udhu birabbin nas. Nini faida ya kuzisoma sura hizi na unafaidika na nini endapo utazitumia sura hizi katika kuzisoma? Lakini kabla ya kuendelea na darasa letu hili, ninaomba nikuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika darasa letu hili, hebu nenda kabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa ni miongoni mwa waliojiunga na darasa letu na kuendelea kupata faida kubwa katika darasa letu hili ambalo tumekuwa tukiliendesha kila siku. Lakini pia tukiwa tunaendelea na Suratu Al-Falaq pamoja na Suratu Nas, pia naomba nitoe tangazo. Tangazo ambalo ninalolileta kwenu ni kwamba rasmi tunaanza kuchambua majina ya kila mmoja baada ya kusikiliza maombi ya watu ambao wamekuwa wakiomba na kusema kwamba tunaomba utufafanulie ni njia gani zinazotumika kuweza kulijua jina hili lina uzito gani. Yaani mfano labda jina labda Ar-Rahmani, mathalan Rahmani, ile re mim alafu mpaka kupata Ar-Rahmani, tuchukue re ni 200, mimu ni 40, kwa hiyo tunapata Rahma 240. Kuna alif pale Rahma, kuna alif, kwa hiyo tunapata 241. Nuni ni 50, kwa hiyo tunapata 291. Kwa hiyo Ar-Rahmani ni 291. Sasa watu wanataka kujua unafanyaje? Jibu ni kwamba unatumia abjadi, hurufu al-abjadiyya. Kwa hiyo ukitumia herufi za abjadi unaweza kupata haya mahesabu. Na herufi za abjadi insha Allah tutakuja kuzifundisha. Ila leo nataka niwaambie kwamba tuna mpango wa kuanza kuchambua majina yote. Naamini kabisa hatuwezi tukalichambua kila jina la mtu, hatuwezi tukalichambua kwamba lina uzito gani. Tuna mfumo ule tunataka tukuchambulie kwamba wewe jina lako lina uzito gani, na kupitia jina lako unatakiwa usomewe sura gani ambayo sura hiyo inaweza ikafungua mambo yako, na sura hiyo isomwe mara ngapi kulingana na uzani wa urefu wa jina lako au kulingana na herufi za jina lako usomewe mara ngapi. Hii elimu tumekuwa tukipigia kelele mara nyingi, lakini tutaisomesha, lakini pia tutakuwa tukiwasaidia watu wapate kujua kwamba mtu ajue jina lake yeye linaendana na sura gani miongoni mwa sura zilizokuwa ndani ya Qur'ani, liwe la Kiislamu, liwe la Kikristo, liwe la Kibuza, la Kishington, la Kijudaism, la kiaina yoyote ya dini yoyote, la Kihindi, sio la kitu gani. Tunasema kwamba majina yote majina yanazo sura zake ndani ya Qur'ani. Leo hata ukitaka mfano, kama unataka kumtakasa hata kiumbe tu unataka kukitakasa, basi jina lake pia lipo katika Qur'ani. Yaani kiumbe kama mdudu au kiumbe kama kitu fulani, jina lake linapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana ndani ya Qur'ani, majina yote yanapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo basi tunachotaka kukifanya ni kwamba tunatoa ilmu ya majina ndani Tunatoa ufafanuzi wa kila jina la mtu katika mifumo ya hizi al-abjadi. Hicho ndicho kitu tunachokwenda kukifanya. Tutakufafanulia kwamba jina lako wewe unatakiwa usomewe sura gani katika Qur'ani. Na naomba ifahamike wazi ya kwamba watu wengi wamekuwa wanatibiwa hawaponi. Mtu anahangaika kusini na kaskazini, mashariki na magharibi, pote anataabika, anatibiwa haponi. Kumbe huyu mtu tiba yake imefungamanishwa katika funguo yake. Yaani huyu mtu ana funguo, kashapigwa kufuli, hawezi kufunguka huyu mpaka itumike funguo. Na ile funguo inayokwenda kutumika pale ni funguo ya kisomo chake, lakini hajui kisomo chake ni kisomo gani. Nataka nikwambieni, duniani kila binadamu anacho kisomo chake kwa mujibu wa Qur'an. Kila binadamu, awe Mkristo au Muislamu, anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambako hiyo sura ikitumika huyo mtu kusomewa, basi ndio inakuwa sura yake ya siri inayoweza kutakasa mambo yake na kufungua mambo yake na kumweka huru, safi na salama, akawa yuko vizuri. Lakini swali la kujiuliza, utaijuaje ile sura yako? Kwamba mimi sura yangu ni Surati Nas, au sura yangu mimi ni Suratul Baqara, au Muzammil ndiyo sura yangu. Utajuaje kwamba wewe ufunguzi wako wa mambo yako umefungamanishwa katika sura fulani? Hii ni elimu mpya ambayo ipo kwenye vitabu, lakini wengi wao hawaitumii, wengi wao hawaifundishi, wanabaki kuwa ni siri yao. Sasa sisi hizi siri tunakwenda kuzitoa biidhnillahi lkarim. Tumekuwa ni watu wa mwanzo kuweza kufundisha siri mbalimbali za watu ambao wamekuwa wakizificha, hawataki zijulikane. Sisi tunadhidhihirisha ili kila mtu apate kuzijua na kila mtu apate kuzitumia, ili mradi iwe ni thawabu kwetu sisi insha Allah biidhnillahi lkarim. Sasa insha Allah baada ya klipu hii tutakachokwenda kufuata, klipu itakayofuata tutaanza na majina matatu au matano tutayachambua. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa ana jina lake katika hayo majina, basi atakuwa amehusika. Yoyote ambaye atakayekuwa ana jina lake katika majina hayo ambayo tutakayokuwa tumeyachambua, basi mtu huyu atakuwa amehusika katika majina haya insha Allah biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo tutaenda kuchambua majina matano ambayo majina haya yana kisomo chake cha ndani ya Qur'ani. Endapo yakitumika vizuri, sahali itaweza kupatikana vizuri kabisa na salama. Sasa basi, hebu moja kwa moja tuende moja kwa moja, tunakwenda kujifunza sasa. Tunaingia katika kuendelea kujifunza hizi surat Al-Muawidhatain. Sura hizi tunaziita sura za Al-Muawidhataini, yani Suratul Falaq pamoja na Suratul Nas. Sura hizi faida yake ni ipi? Ni sura ndogo sana ambazo si zingine bali ni zile qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Ya pili, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hizi ni sura mbili ambazo sura hizi mbili ni sura zenye faida kubwa sana. Sasa hebu tupate kwanza haya maelezo. Ni kwamba kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa wanawachuoni ni kwamba inaelezwa kuwa sura mbili hizi kwanza kabisa zilishuka zikiwa ziko pamoja, na ulamaa wanaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye aliwahi kulogwa, alirogwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa unaweza ukajiuliza kwa nini mtume alilogwa na kwa nini Mungu hakumlinda mtume akamwacha mtume wake alogwe? Jibu ni kwamba Mungu wakati mwingine huwa anayaacha mambo yatokee ili iwe ni mafunzo kwa binadamu. Kwa kulogwa kwa mtume limekuja kuwa ni funzo kwetu sisi. Kwa hiyo mtume alirogwa na wachawi wa Kiyahudi, tena kwa kutumia nywele zake